Kampuni ya Nation Media Group inaendelea na sherehe ya miaka 60 tangu iasisiwe. Kampuni hii imekuwa kampuni kubwa zaidi ya utangazaji na usambazaji habari katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Wale walioalikwa Nation Center waliandaliwa sherehe ya kihistoria iliyojaa fataki na picha za kipekee.
Fataki zilitanda hewani huku eneo la kati la biashara la jiji la Nairobi liking'aa jana usiku. Haya ni maadhimisho ya miaka 60 ya kampuni ya Nation Media Group. Wakuu wa kampuni, wafanyikazi, wafanyabiashara na wadau pamoja na wananchi walikusanyika Nation Center kuadhimisha hatua kubwa ya kihistoria iliyopigwa Afrika Mashariki na Kati. Baada ya kukata keki, kulikuwa na maonyesho kwenye jumba la Nation Center. Rangi zilizoonyeshwa zilielezea safari ya kampuni ya miaka 60 iliyopita. Zilionyesha jinsi dira ya Mwathama Aga Khan imekuwa taasisi ambayo sauti za Waafrika zinasikika na stori zinaelezea kuambatana na mtazamo wa Mkenya. Kauli mbiu ya sherehe za mwaka ilikuwa True and Timeless, ambayo inaafikiana na nia ya kampuni ya kuwa yenye ukweli, inayoaminika na mtetezi huru wa jamii.
The Nation Media Group has much to be proud of. We opened our doors 6 decades ago. We were just a small newspaper. The chairman refers it small things as Mickey Mouse. But today, we have grown into the largest multimedia house in East and Central Africa, with operations in print, broadcasting, digital, across all platforms.
But also to commit that we'll continue doing what we have been doing for the last 6 years, to be true partners of this country, to really look after the well-being of the welfare of the people of Kenya. I think that role is not properly understood because sometimes when the government doesn't feel that we are supporting them, they get confused because our role is really to do, to our role and responsibilities to the people of Kenya.
Kwa sasa NMG inajivunia kupiga hatua kubwa katika soko la wanahabari, kwani iko Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda. Pia inajivunia kutawala majukwaa ya habari ya intaneti huku ikiwa na zaidi ya watu milioni 33 wanaofuatilia. Helen Wanjohi, NTV.